Taasisi ya wasanii wa Mama Ongea na Mwanao chini ya mwenyekiti Steve Mangele Nyerere, Steve Nyerere, wamekusanya zaidi ya jozi 450 za viatu na shilingi milioni 65.9 katika uzinduzi wa kampeni ya Samia Nivishe Kiatu. Akizungumza katika uzinduzi wa kampeni hiyo ambayo imefanyika jijini Dar es Salaam, Steve amesema kampeni hiyo ni kwa ajili ya kuwavisha viatu wanafunzi wa shule za msingi wasio na uwezo hapa nchini. Amesema katika kampeni hiyo wamefanikiwa kukusanya jozi 450 za viatu pamoja na fedha taslimu, ambapo Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA imechangia fedha hizo.
Mama Ongea na Mwanao imekuwa inashiriki kazi mbalimbali za kitaifa. Tumekuwa tunafanya kazi hizi kwa weledi mkubwa kuhakikisha tunashikamana kulijenga taifa hili kwa pamoja. Kazi ya kujenga taifa hili sio kazi ya serikali peke yake, ni kazi ya serikali na mwananchi, ndio tunapoipata Tanzania bora. Huko mikoani na vijijini kuhakikisha tunamvisha mtoto kiatu. Sisi tuliozaliwa vijijini tunajua unaamka saa 11, unaosha vyombo, ukitoka hapo kama unapiga deki, ukitoka hapo unaanza mtaa kwa mtaa mpaka kufika shule, lakini ukiwa peku unakutana na changamoto mara mwiba, unakutana na changamoto nyingi sana. Ukifika darasani umechoka. Sisi Mama Ongea na Mwanao tumedhamiria tutaanza Zanzibar, Kizimkazi pale, tutapeleka viatu Zanzibar. Kutoka pale tunataka kumkabidhi Mheshimiwa Mwinyi viatu. Tukitoka Zanzibar tutaanza safari ya Lindi, Mtwara, Iringa, Songea na Mbeya.
Mwakilishi mkurugenzi mkuu wa TPA Beatrice Jairo. Zoezi hilo la ugawaji viatu kwa wanafunzi wa shule za msingi wasiojiweza inatarajiwa kufika nchi nzima ikiwemo bara na visiwani. Wadau kutoka sekta mbalimbali wamechangia kampeni hiyo, wamepata fursa ya kuzungumza katika uzinduzi wa kampeni hiyo. Mwakilishi mkurugenzi mkuu wa TPA Beatrice Jairo. Zoezi hilo la ugawaji viatu kwa wanafunzi wa shule za msingi wasiojiweza inatarajiwa kufika nchi nzima ikiwemo bara na visiwani.
Kwa kuwa hii ni kampeni inayoenda kuanzishwa na itakuwa endelevu, na tunaamini haitaishia kwenye viatu tu, lakini itakwenda hata kwenye kuwavalisha nguo, kwa sababu sisi tunajua wazazi wetu huko walikulia kwenye maisha magumu kidogo. Kwa hiyo waliona hata na sisi ni lazima tuwashike. Kwa hiyo hiyo shilingi milioni 65 tuliitoa cash kwa ajili ya kununua viatu, lakini pia kwa ajili ya kuandaa t-shirt ambazo najua zitavaliwa pamoja na timu, lakini najua na baadhi ya watoto huko nao watapata, ili nao waweze kuona kumbe Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania imeweza kutukumbuka kwenye swala hili.
Sisi kama We Are Strong Women tunatoa viatu pea 100. Basi tuombe makampuni na sisi, taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, wafanyabiashara, wizara mbalimbali, wajasiriamali na kila Mtanzania ajue ana jukumu la kumvisha mtoto kiatu.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Jina langu ni Samuel Swai.